Bana sasa chukua time yako nyingine tena maendeleo catch up na mimi News GQTV online kwa more exclusive na stories zingine zingine kali ambazo zime make headline kupita kwenye social media. Bwana GQTV ngana somba ngwani kujuza na nikusogezea zingine za pakari ambazo mjanja town utaki kukosa. This time it is what it is man. GQTV online nakupa exclusive zenye ujazo. Habari kuko sasa inayotrend kwenye mtandao wa Instagram baada ya Mnyamwezi Diamond Platnumz all the way from Tanzania kuingiza ngoma zake mbili kwenye academic ya tuzo za Grammy kutoka nchini Marekani, huku Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy yeye akiingia na albamu bora kutoka East Africa, huko Zuchu akiingia kwa msanii bora Chipkizi ambaye anafanya vizuri 2020 2021. Nikujuza kwamba taarifa hii imekuwa kubwa sana na by the way watu wengi wamechukulia kwa ukubwa sana kwa sasa, ambayo taarifa hii imekuwa trend kwenye mtandao huo wa Instagram baada ya Watanzania hao kuingizwa kwenye academic hiyo ya tuzo za Grammy. Ni kujuza ya kwamba watu wengi walikuwa wafahamu na kujua kwamba baada tu ama kabla ya kuingizwa kwenye nomini ya tuzo za Grammy kuna kipengele ambacho kinachoitwa academic ya Grammy, yani ni sehemu ambayo ni ofisi ambayo lazima kazi zako ziletwe hapo na zikaguliwe na zifanyiwe uhakiki and then upangiwe wapi unatakiwa kukaa kwenye nomini gani na video yako itweje na kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Sasa kwa Diamond Platnumz, kwa yeye amejaribu kujiongeza na kuweka track mbili ambayo kwa sasa inafahamika kwa jina la Jeje ni mojawapo, na huku Baba Lao ikiwa ni nyimbo ya pili ambayo imeingizwa hapo kwenye academic ya tuzo za Grammy kutoka nchini Marekani. Habari ya kwamba inayo trend kwa sasa, baadhi ya mashabiki mbalimbali kutoka East Africa, Tanzania, watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali mengi na nimepokea comment nyingi, watu wengi wakiwa wakitaka kujua hizi tuzo zinafanyika lini na time gani na mwezi gani. Watu wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kusupport vitu vya kwao kutoka East Africa. So by the way, ni kujuza kwamba baada ya management nzima ya tuzo za Grammy baada ya kukaa chini kuangalia na kupitia hizo nyimbo ambazo wasanii hao wamechaguliwa kuzipresent hapo, kwa hiyo baadaye ndo wao wenyewe watajiridhisha na kujidadavulia kwamba ipi inafaa, ipi inafaa na ipi haifai, ipi inafaa kukaa kwenye kategori fulani, and then baadaye nominee zitaanza kutoka ili watu waanze kupiga kura, watu mbalimbali tuendelee kusupport mziki wa East Africa. So Diamond Platnumz kwake yeye imekuwa ni kama ni ndoto kubwa ambayo alikuwa akiwaza miaka ya nyuma iliyopita. Kuna baadhi ya interview kadhaa alishawahi kusikika ya kuwa akitamani sana, akitamani vilivyo kutoa tuzo hiyo ya Grammy kuja nchini Tanzania na kuleta heshima kwa wana East Africa. So by the way, ni kujuza ya kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hii kwake yeye ni nafasi kubwa, na endapo atachaguliwa kwenye nomini hizo zitakazotoka hivi karibuni, basi itakuwa ni moja ya heshima kubwa ambayo Diamond Platnumz kwa sasa anaendelea kujivunia, na kitu kikubwa ambacho watu wakifahamu kwamba huenda Diamond Platnumz akaitwaa tuzo hiyo kuleta nchini Tanzania, itakuwa ni moja ya heshima kubwa kwa upande wa East Africa. Hii itakuwa ni heshima kwa wana East Africa, kwani toka mziki uanzishwe ama dunia ianze kufanya kazi vyema, hakuna msanii ambaye amewahi kutoa tuzo hii kubwa ya ulimwengu. Yani tuzo hii ni kubwa sana ya mziki duniani. Bana, hii tuzo ukishinda, I say, ni kipengele kikubwa sana ambacho kwanza unatakiwa ushukuru Mungu sana. Na by the way, niseme tu kitu kimoja na nijaribu kuwasi baadhi ya wana East Africa mbalimbali wajaribu kuwapigia kura wasanii wao ambao watakaotokea kuchaguliwa kwenye kategori hizo ambazo huenda hivi karibuni tutaanza kuziona na kuanza kupiga kura. By the way, watu wengi nimekuwa na maswali mengi ya watu wakiniuliza kwamba tunawezaje kupiga kura kwa sasa baada ya taarifa hii tu kuanza kutoka, kufahamu kwamba Diamond Platnumz ameingiza nyimbo zake hizo mbili, ameingiza kazi zake mbili, na huku Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy akiingiza albamu yake ya Followers, huku Zuchu akiingia kama msanii chipkizi 2020 2021. Bana, hii ni habari nzuri kwa wana East Africa na habari njema zaidi. Kikubwa tunachotakiwa tuendelee kusubiria, tuwe na subra, muda mwafaka ukifika wao academic ya tuzo za Grammy, endapo watakapotoa majibu sahihi kwamba na nominee kukaa sawa, basi hapo sasa tutatakiwa kuanza kuwapigia kura wasanii wetu ili tuzo zije tuanze kuwapigia kura wasanii wetu ili mradi tuzo zije nyumbani na heshima kubwa ipatikane kwa wana East Africa. Hili ni jambo kubwa sana. By the way, nikujuze tu kwamba kwa mtu yoyote yule ambaye anafahamu muziki wa Tanzania umetoka wapi na unaelekea wapi, ni kitu kikubwa ambacho cha kumpongeza Diamond Platnumz, kwani anapambania sana muziki wa Tanzania na muziki wa East Africa upate kukua sana. By the way, hapo mwanzoni kulikuwa kuna maneno mengi, watu wakimkashifu na kumbeza juu ya Kazi zake. Sio kwamba hatufahamu na wala hatujui kwamba amepita changamoto nyingi sana, baadhi ya watu wakimkosoa vikali na watu wengi wakiongea vibaya juu. Kwanza tu niwakumbushe vyema kwamba watu walikuwa wafahamu kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekilenga kipindi hicho, ambacho sasa hivi ni kama matunda ambayo wanayafahamu na kuyaona, ni kama imekuja ni bahati tu kwake yeye, lakini ni kitu ambacho yeye Diamond Platnumz alikiplani toka miaka kadhaa iliyopita, alikuwa akifahamu nini ambacho anachokifanya. So leo mimi nichukue time yangu kujuza na kukufahamisha tu mengi yaliyojiri. Time yangu imetosha sana kukuelezea haya, so tuendelee kusubiri jinsi gani ya kupiga kura na movement zingine ziendelee. So mi leo na sign out, tukutane tena baadaye kwenye more exclusive, same place same level. Jina langu nasomeka ni GQ Vlog, this time na represent hapa kutoka GQTV Online. So next time.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.